Ingawa Louis Moreno Ocampo ameshaipa kisogo ICC, haionekani kana kwamba atakubaliwa kunawa mikono kabisa na kuendelea na maisha yake nje ya mahakama ya ICC. Si kwa sasa ambapo masuala mengi yanazuliwa na malalamishi kutolewa kuhusu jinsi kesi hizo zilivyoendeshwa.
Move on to the next question that will hopefully reveal that the earlier answer was a lie.
Katika mazungumzo ya ana kwa ana na mawakili wa naibu wa rais William Ruto, Karim Khan na Shamla Alegendra na kadhalika wakili wa Joshua Sang Kimutai Bosek, Ocampo huenda akajipata katika upande wa pili kizimbani.
We've already made an application some time ago for an investigator to come to testify. And in due course, I'm going to make an application that the former prosecutor, Ocampo, should also be invited to come and be a witness so he can explain the genesis of this case and we can put questions to him that we want to be put.
Je, ni kisa cha kutaka tu kuleta vioja mahakamani?
It's not a cosmetic exercise, it's not for the drama, it's not seeking simply to drag a personality and put them in a witness box. I'm not engaged in that kind of business. But I think there's a legitimate forensic necessity for the judges to hear how lamentable were the investigations in this case, how inadequate were the investigations in this case, and also what kind of pressure was put on witnesses.
There were some diplomats asking me to do something more to prevent Kenyatta or Ruto to compete for the elections. And I said, it's not my role. Judges in Kenya should do that. And if they authorize them to compete, people will vote. And if people vote for them, we have nothing to say.
Matamshi haya ya Ocampo alipohojiwa na Radio Netherlands yakijiri baada ya wakili wa Ruto kudai mahakamani kwa shirika la USAID na mashirika ya kigeni yalihusika katika kashfa ya mashahidi wa uongo, na sasa ameonekana kuongeza cheche za moto kwenye dhana hiyo.
If they had the audacity, if they had the temerity to put pressure on the prosecutor of the ICC, imagine the plight of a normal Kenyan when they are subjected to that kind of pressure from outside agencies. We are trying our utmost with full sincerity to get to the bottom of this sorry saga, to expose the rotten underbelly of this case and to present the real truth to the judges.
Kwa mujibu wa Khan, shinikizo hilo linatoa taswira kamili ya hali ya mashahidi wanaowasilishwa mahakamani.
Will they buckle? Will they give in? Will they tell the story that is wanted to be heard? Or would they stand firm and say, no, we don't want your benefits, we don't want money, benefits, education, relocation.
Na kwa kesi ziliwasilishwa ICC kwa misingi ya kisiasa na si ushahidi.
These confluence of circumstances have come together to put a man's life in peril. And that man's life is His Excellency William Ruto. That man's life is Joshua arap Sang. That man's life is His Excellency Uhuru Kenyatta. They are human beings first and foremost, and they are being put into jeopardy, we say.
Mawakili hawa sasa wanawataka mashahidi wote waliopangiwa kufika mahakamani kufanya hivyo na kufichua ukweli badala ya kujiondoa.
We want them to come to the court, we want them to tell the truth, and we want the judges to assess whether or not witnesses have been coached, whether or not witnesses are telling a pack of lies that we will expose, or whether they're telling the truth. That's what a court is for.
Haya yakijiri siku moja baada ya shahidi nambari 323 aliyetarajiwa mahakamani wiki ijayo kesi ikirejelewa kujiondoa kwa madai kuwa alishinikizwa kusema uongo.
We want the court process to work so they have every possibility of making that determination without some cloud being cast by the prosecution that they had this wonderful evidence, but the witnesses for other reasons have not come forward.
Ijumaa, mawakili wa mashtaka wataiomba mahakama kutoa agizo la mashahidi kushinikizwa kufika mahakamani, changamoto la mashahidi kutoweka likizidi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.
Ingawa Luis Moreno Ocampo ameshaipa kisogo ICC, haionekani kana kwamba atakubaliwa kunawa mikono kabisa na kuendelea na maisha yake nje ya mahakama ya ICC. Si kwa sasa ambapo masuala mengi yanazuliwa na malalamishi kutolewa kuhusu jinsi kesi hizo zilivyoendeshwa.
Move on to the next question that will hopefully reveal that the earlier answer was a lie.
Katika mazungumzo ya ana kwa ana na mawakili wa naibu wa rais William Ruto, Karim Khan na Shamla Alegendra na kadhalika, wakili wa Joshua Sang Kimutai Bosek, Ocampo huenda akajipata katika upande wa pili kizimbani.
We've already made an application some time ago for an investigator to come to testify. And in due course, I'm going to make an application that the former prosecutor, Ocampo, should also be invited to come and be a witness so he can explain the genesis of this case and we can put questions to him that we want to be put.
Je, ni kisa cha kutaka tu kuleta vioja mahakamani?
It's not a cosmetic exercise, it's not for the drama, it's not seeking simply to drag a personality and put them in a witness box. I'm not engaged in that kind of business. But I think there's a legitimate forensic necessity for the judges to hear how lamentable were the investigations in this case, how inadequate were the investigations in this case, and also what kind of pressure was put on witnesses.
There were some diplomats asking me to do something more to prevent Kenyatta or Ruto to compete for the elections. And I said, it's not my role. Judges in Kenya should do that. And if they authorize them to compete, people will vote. And if people vote for them, we have nothing to say.
Matamshi haya ya Ocampo alipohojiwa na Radio Netherlands yakijiri baada ya wakili wa Ruto kudai mahakamani kwa shirika la USAID na mashirika ya kigeni yalihusika katika kashfa ya mashahidi wa uongo, na sasa ameonekana kuongeza cheche za moto kwenye dhana hiyo.
If they had the audacity, if they had the temerity to put pressure on the prosecutor of the ICC, imagine the plight of a normal Kenyan when they are subjected to that kind of pressure from outside agencies. We are trying our utmost with full sincerity to get to the bottom of this sorry saga, to expose the rotten underbelly of this case and to present the real truth to the judges.
Kwa mujibu wa Khan, shinikizo hilo linatoa taswira kamili ya hali ya mashahidi wanaowasilishwa mahakamani.
Will they buckle? Will they give in? Will they tell the story that is wanted to be heard? Or would they stand firm and say, no, we don't want your benefits, we don't want money, benefits, education, relocation?
Na kwa kesi ziliwasilishwa ICC kwa misingi ya kisiasa na si ushahidi.
These confluence of circumstances have come together to put a man's life in peril. And that man's life is His Excellency William Ruto. That man's life is Joshua arap Sang. That man's life is His Excellency Uhuru Kenyatta. They are human beings first and foremost, and they are being put into jeopardy, we say.
Mawakili hawa sasa wanawataka mashahidi wote waliopangiwa kufika mahakamani kufanya hivyo na kufichua ukweli badala ya kujiondoa.
We want them to come to the court, we want them to tell the truth, and we want the judges to assess whether or not witnesses have been coached, whether or not witnesses are telling a pack of lies that we will expose, or whether they're telling the truth. That's what a court is for.
Haya yakijiri siku moja baada ya shahidi nambari 323 aliyetarajiwa mahakamani wiki ijayo kesi ikirejelewa kujiondoa kwa madai kuwa alishinikizwa kusema uongo.
We want the court process to work so they have every possibility of making that determination without some cloud being cast by the prosecution that they had this wonderful evidence, but the witnesses for other reasons have not come forward.
Ijumaa, mawakili wa mashtaka wataiomba mahakama kutoa agizo la mashahidi kushinikizwa kufika mahakamani, changamoto la mashahidi kutoweka likizidi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.